Wale ambao tunawaona kama single mothers, sisi tulikuwa tushazoea ni wale ambao wanakuwa labda ndoa zimekataa ku work out, ndo tunaweza tukasema ni single mothers.
Ni single mothers, yeah.
Lakini kama sasa hivi imekuwa ni trend, yani ni style, mpaka hata ukiingia kwenye mahusiano unaulizwa una watoto wangapi, yani anajua kabisa uko peke yako, lakini anaulizwa una watoto wangapi, yani ni kama ni kitu cha kawaida.
Una watoto wangapi?
Hiyo imekaa, yani iko kushoto sana.
Okay.
Na kwangu mimi huwa siku zote nailalamikiaga kwa sababu naichukuliaga ni kama watoto wanakosa haki yao, hiyo ya kwanza. Alafu ni unyanyasaji wa kijinsia kwanza kwa yule mtoto, kwa sababu ana haki na anastahili kupata mapenzi ya wote wawili.
Yeah.
Kwa hiyo kwa nini wewe useme wewe ni single mother ama unaweka kabisa mikakati hiyo ili hali unajua kabisa kwamba huyu ni mtoto ambaye anatakiwa kupata yale malezi ambayo anastahili kuyapata? So kwa watoto wa 2000 pia nao pia wako kwenye hiyo trend ya hivyo jamani.
Mi naweza nikasema kwa mitazamo ya watoto wa 2000. So nikirecall nyuma kidogo, kuna siku tuko darasani mwalimu anatufundisha akasema, leo nataka kuelewa perception zenu zikoje ama mna mitazamo gani kuhusiana na usingle mother. Tira, yani ni karibia wasichana wa darasa zima walikuwa na support, mimi nataka kuwa single mother. Mimi naona hiyo ni kitu poa, yani mimi naona hiyo ndo itaniepusha. Mimi kwanza nasikia haya mambo ya kwenye ndoa mimi sitayaweza. Mambo ya kuweka sijui kiapo na mtoto wa mtu sijui miaka mingapi, mimi sitaweza. Sijui ups and down hizo huko mimi sitaweza. Mtu anizingue eti kwa sababu tumeoana, siwezi kumwacha kwa sababu ya aibu ya nyumbani, sijui kurudi nyumbani, sijui nini. Mimi siwezi, sitaki kujistress. Kwa hiyo mwalimu alishtuka kwanza akasema, he, kweli wote nyie mnasema ya kwamba mna support? Tena mtu anakuambia mimi nipate watoto wangu hawa wawili, nimezaa pa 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 pa, afu naendelea na maisha. Mwalimu akabaki
Hayo maisha ni maisha gani ambayo wewe unataka uendelee bila watoto wako, bila baba watoto? Ni maisha gani?
Sasa ndo hivyo. Lakini akawa amebaki msichana mmoja ambaye alibahatika kupata mtoto then tukiwa tuko chuo. Yeye ndo aliongea, kila mtu akabaki tu anamuelewa lakini hata kumuelewa.
Okay.
Akawa anasema mjue kuwa single mother inaumiza sana. Nyie tatizo mnaona watu huko kwenye mitandao ama mnaona wasanii wanavyoongea, mtu amezaa na mtu huyu, alafu baadaye anazaa na mtu huyu.
Yeah.
Ile inakuumiza. Sema tu muda mwingine mtu hawezi kusema ya kwamba inaumiza.
True.
Umeelewa? Kwamba wewe ukiwa na boyfriend inabidi umfiche kwa mtoto wako. Unaelewa? Sasa naye anasema mimi kwa upande wake yeye inamuumiza zaidi kwa sababu ni mdogo. Kwa hiyo inafika sehemu anaanza mahusiano na mtu anakosa ile namna ya kumuingia kumwambia kwamba mimi nina mtoto.
Yeah.
Umeelewa? Au mimi naomba basi ni support kwa namna hii kwa sababu mimi pia nina mtoto. Au kuna vitu ambavyo sitakiwi kuvifanya kwa sababu nina mtoto. Kwa hiyo ndo akawa anatufungua pale masikio, lakini sisi kama tunamuelewa afu hatumuelewi. So akawa anasema ya kwamba muda mwingine sasa anakuwa na mtu anaogopa kumtambulisha kwa mtoto wake kwa sababu anaona sasa kila nitakayekuwa nampata mimi tena ndo mdogo hivi 20s nampeleka kwa mtoto wangu.
Imagine.
Huyu ni daddy. Okay.
Alafu waki break up tena.
Kesho tena huyu ni daddy. Kesho tena sasa huyu ni uncle. Kwa hiyo akawa anasema hiyo kitu inaumiza, nyie sikieni tu huko nje. Sawa? Anasema upande mwingine ambao ulikuwa unamuumiza zaidi ni kwa sababu alikuwa bado anasoma na ana mtoto. Sawa? Kwa sababu mwingine alikuwa anasema, mbona hiyo ni kawaida tena, mimi natamani nipate mtoto wangu nikiwa na miaka kama 22 hivi, 24, ili wakati nakuwa nimefikisha 44 na mtoto wangu ndo ana ule umri namuona ya kwamba
Tena kuna wengine wanawapongezaga, hongera bwana umezaa mapema. Eh?
Lakini anakuwa ni single mother.
Eh.
Sijui.
No, yani mi ninachoshangaa ni kwamba pale anapopongezwa, yani bila kukujua, yani kwa sababu mimi uzuri nimekaa na wadogo zangu, so nimeona wamepata watoto. Okay, mwingine amepata mtoto ni mdogo.
Yeah.
Sio mdogo mdogo hivyo, yani ni kwangu mimi kwa sababu mimi ni mdogo wangu, ila ni mdada. Lakini yuko kwenye ndoa, ndo ndoa changa, anapata mtoto, the way anavyohangaika na yule mtoto usiku, mchana, alafu unajiuliza kuna mwingine huku anataka kuwa single mother, hayo majukumu yote ayabebe mwenyewe. Mimi kwangu bado hainikai kichwani.
Kwa hiyo sasa as you say wewe ya kwamba haikukai kichwani, lakini sisi mtu anakuambia yani mimi ni struggle, nikishakuwa na uwezo wa kutengeneza hela yangu basi sitaki mtu anipe stress.
Yeah.
Ndo akili zilivyokuwa nyingi kule darasani. Mwalimu naye alikuwa ametulia anasikiliza, anataka ajue shida iko wapi kwani?
Alafu anaipata au haipati?
Unaelewa? Yaani anashindwa kuelewa kwa sababu kila mtu akija anakuja na pointi yake. Mtu akinyanyuka, hiyo hiyo kweli, hiyo kweli. Hata mimi sitaki. Mwingine anasema, mimi dadangu alikuwa sijui na mtu akawa na mahusiano naye amefunga ndoa, lakini yule mtu akawa anamnyanyasa. Mimi hiyo kwangu sitaki itokee.
Kwa hiyo tunakuwa pamoja, tumebarikiwa kupata mtoto. At the end of the time kama hatuwezi kuendelea pamoja, mimi na kawezo kwangu basi pita hivi nipite hivi, nitalea mtoto. Nataka kumuona mtoto, hapo ndo tutakapo. Basi yule mwenzetu ambaye tayari ameshaenda nje ya dunia, shaya experience ya mambo, akawa anatuambia yani hata hiyo sasa yapita huku nipite huku inaumiza zaidi. Kwa sababu inafika muda mtoto sasa akikutana na baba kwanza haleti ile vibe ya baba.
Hamjui, hajakaa naye.
Yaani umuoni kama akimchangamkia kama baba. Lakini pia nakumbuka yule dada alituambia akasema, lakini kitu kingine, malezi ya single mother na malezi ya wazazi wawili ni tofauti.
Yeah.
Yaani anasema mimi ninapomlea mtoto wangu hivi kuna vitu vingine ambavyo nashindwa. Umeelewa? Naye mwalimu akakazia akasema ila hiyo ni kweli. Ukijaribu kuangalia watoto ambao wamelelewa na wazazi wote wawili na watoto ambao wamelelewa na mama tu. Mama ni mtu ambaye ana kama kaasili fulani ka huruma. Mimi binafsi mama yangu, unaweza kumwambia nataka kutoka, akakukazia usitoke, hamna kutoka.
Ndio.
Lakini baadaye akiniona nimekaa hivi ananifuata ananiambia sasa unatoka utarudi saa ngapi? Au unaenda na kina nani? Lakini angekuwa ni baba, hawezi hata kumwambia baba naomba nitoke. Unatoka unatokea vipi?
Hapana.
Umeelewa? Mwingine akasema ya hiyo ni kweli. Nyumbani kuna nyumba zingine ambazo kukiwa na baba, mtu anasema kwamba saa 12 lazima niwe nyumbani. Yaani hata anogewe vipi, saa 12 lazima awe nyumbani.
Ni kweli. Au nyumbani.
Lakini unakuta mwingine anakuambia mimi ni mamangu tu. Ah, mshua hana shida.
Natoka tu wala neno.
Nitamdanganya sijui nini. Kwa watu wakawa wanatoa mifano mingi sana. Yaani mpaka mwalimu ameweza kutuconvince ya kwamba single mother sio kitu ambacho mnatakiwa mkiombe.
Sio.
Ndio kila mtu akaelewa. Akasema unakuta kuna mtu mwingine ambaye kwa sababu anakaa na mama, kuna mavazi ya fulani anavaa. Sijui mwingine anaweza akaeka sijui vinywele vya aina gani.
Yeah. Yeah.
Lakini baba yupo nyumbani, zile nywele atafunika asione, zile nguo kuna mahali atavua baba asione. Kwa hiyo anasema kuna kauli fulani kwenye malezi ambayo kama utabahatika kulelewa na baba na mama labda hajafariki, unatakiwa uyaombe hayo malezi ya baba na mama, kwa sababu kuna kitu ambacho utaki experience ambacho ni tofauti na ungekipitia kwenye malezi ya mama peke yake. Umeelewa? Ndio kila mtu basi akaelewa akasema ni kweli, lakini sasa bana huko kwenye ndoa sisi tunaogopa.
Hebu ngoja kwanza tuende break. Tukirudi mimi nataka tuongee kwamba kuna utofauti pia kwenye huo kuna ule single mother wa kuutaka wenyewe na kuna ule single mother unaotokea by the way. Hivi wanajua kuna hiyo pia, na pia mahusiano kama huyo aliyosema kwamba anaogopa kuwa kama kwenye mahusiano ya ndugu yake, ndio maana anaamua kuwa single parent. Ule wa kutarajia, ule wa kutarajia, wa kuutaka wenyewe ambao ndio watoto wa 2000 wanautaka.
Wewe mwenyewe ya. Si ndo mtazamo wetu huko huko.
Ehe. Alafu kuna yule single mother inatokea by the way. Mind you, hao ni wazazi wawili tofauti na hata malezi ya wale watoto yatakuwa ni mawili tofauti. Hivi wakati wanazungumzia swala la kuwa single parent, walikuwa wanawaza pia na malezi wanakuja kuwapa wale watoto.
Mimi nahisi kila mtu pale tulipokuwa tunaongea, kila mtu alikuwa anajiongelea mwenyewe. Yaani kila mtu alikuwa ongelea kwamba mtoto itakuwaje, lakini mtu anasema mimi naogopa mambo ya kwenda kukutana nayo huko. Sijui mimi naogopa nifunge ndoa na mtu and then tuwe na watoto, alafu tumeshakubaliana nyumbani wameshajua ile nini, taratibu zote zimeshafanyika, alafu mwisho nione ya kwamba huyu mtu hatuwezi kuendelea naye, tukaachana. Umeelewa? Kwangu itakuwa ni ngumu kuachana na yule mtu tukiwa kama tumefunga ndoa. Kwa mtu anaona bora nikipata mtoto wangu mimi maisha yakaendelea mengine. Kwanza anasema ndo napata muda na mimi wa kuenjoy maisha.
Kwa nini mtu usienjoy maisha pia ukiwa uko kwenye ndoa? Kuna kitu gani ambacho kitakuwa tofauti nitakachokifanya ukiwa ndani ya ndoa na nje ya ndoa kama mkiwa na maelewano mazuri na uaminifu kwenye mahusiano?
Sasa hapo ndo
Kwa sababu hicho ndo kinachoangaliwa zaidi. Mind you, yule mtoto atahitaji kumwona baba yake, atahitaji kuwa karibu na yeye. Yaani mimi huwa sielewi, ndio maana nasemaga, yani sisi ambao tumeshakula chumvi ya kutosha tunakati ma feelings sana. Unajua kuna zile moments za mtoto. Mimi kwanza uniachi peke yangu, mimi na kitumbo changu. You must be there. Zile sijui baby nikune hapa kidogo, baby sijui nifanye nini, kwa nini usiwepo? Though sawa wanasema sometimes mwanaume huwa hapangi mtoto, mwanamke ndio anayepanga, lakini automatically mwanaume huwa anashiriki.
Yeah. Anapanga.
Hata ukiangalia hata kwa baadhi ambao waliutaka wenyewe single parent, wababa wanakuwepo sometimes, yani wanajitahidi kuwepo kwa sababu wanawapenda wale watoto.
Yeah.
Sasa kwa hawa watoto wa 2000, mnajuaga kwamba watoto malezi mnayowapa yanakuja kuwa affect kiasi gani kwa maisha yao ya baadaye? Huwa mmeshaka mkafikiria hivyo au mnawaza nyinyi muendelee na bata? Hilo bata unaloliwaza hata hiyo nguvu ya kuja kuendelea nalo baadaye haitakuwepo.
Unakosa maana mtoto anakuwa ashakuchanganya. Yeah, kweli.
And then baadaye unataka kuolewa, unaolewa vipi ili tayari huku una mtoto, ushajipunguzia ile thamani. Unaingia kwenye ndoa ukiwa na mtoto.
Na bado tena unaenda kupata watoto wengine huko kwenye ndoa. Sasa kwani usisubiri tu ukaja ukapata watoto wako ukiwa uko kwenye ndoa? Ina raha yake. Alafu kila mahusiano yana utofauti wake, hata kama ya mwenzio hayakwenda hivyo sawa, kuna hali ya kuingiwa na kauoga kwamba na mimi pia nisije nikaingia ikawa hivyo hivyo
kama ilivyokuwa kule mwanzo ya.
Of course hata mimi pia nishaingiaga na yako kauoga, lakini unajipa moyo kwamba kila mtu ana namna yake ya kuwa na mahusiano yake. Na je, unakuwa ushajua kwamba tukio kama hili likitokea ni nani mwenye makosa, aidha ni mwanamke au ni mwanaume. Na je, hapa natakiwa nilitatue vipi? Sio kukimbia tatizo likitokea, ama hata halijakukuta unaanza kuhisi litatokea.
Unaanza kutetereka ya.
Hapana, ni kuangalia namna ya kwamba nitalitatua vipi kama likitokea. Lakini unatakiwa kujipa matumaini kwamba mimi mahusiano yangu yatakuwa tena. Wewe ambaye umeshuhudia ya mwingine yakiharibika, wewe ndio unatakiwa wewe unajenga ya kwako.
Kwamba una manifest mahusiano mazuri kweli.
Umeshachukua kwa sababu ushachukua mistakes hao wengine wamefanya waliokuzunguka, so unajua wapi usiingie na wewe ukafanya makosa yale yale.
Yeah.
So watu tunakosea wapi jamani? Watoto wa 2000 mnaniangusha. Value your moment. Hebu tumia muda wako vizuri. Usianze kuanza kuwaza saizi uanze kunyonyesha. Hivi nyinyi mnafikiria ni rahisi namna hiyo?
Yaani yule binti mwenzetu alipokuwa anatupa ile story ndio kila mtu akaanza kuona ilikuwa ngumu, kwa sababu mimi nakumbuka alikuwa anaenda kujifungua muda ambao tunafanya UE. Kwao na alikuwa anasema alikuwa sitaki mambo ya kuja kufanya special. Kwao kaenda kujifungua maskini, yani hajala hata ule uzazi vizuri, karudi anafanya mitihani.
Na sasa hiyo mtoto anamwacha na nani akiwa anakuja chuo?
Kasheshe. Sema tu kutupa story behind kwamba yule mtu anaendelea nayo nini, lakini obvious ni kwamba yani yeye mwenyewe anasema kati ya kitu najutia ni kutaka kukimbizana na muda kwamba mimi nataka kuwa na mtoto sasa hivi, nataka kuwa na mtoto sasa hivi, wakati sina namna ya kumlea yule mtoto au sina jinsi ya mimi mwenyewe, kwa sababu anakwambia kuna muda mambo yake yeye mwenyewe yanamzidia.
Yeah.
Hasa akikaa akikumbuka Mungu wangu na ya mtoto wangu, na kuna tena ya shule, na kuna tena sijui ya nini, ndo anazidi kuchanganyikiwa. Basi anakwambia hata nikiingia kwenye mahusiano inanipa changamoto sana. Kwanza sasa naanza kumwambia mtu mpaka umtafutie umwambie, "Oh, usinione tu hivi, mimi na mtoto." Kwa hiyo nakwambia nini, nampa shida sana, na nakwambia mtu mwingine unaweza kukutana naye akaona wewe utakuwa mhangaikaji sana, umepata mtoto at your 20s, sijui early 20s ndio umekuwa na mtoto.
Unaona umekomaa mapema wewe, umepitia mengi.
Yeah, kwa hiyo nakwambia yani hicho ni kati ya kitu ambacho anakijutia. So ndo pale watu tukaanza kuona kweli labda anayosema ni ya kweli, lakini kila mtu anakuwa mjuaji kwamba lakini mimi sitaki bwana.
Yeah. Jamani, tujitahidi tu kuangalia kwamba sana wakati ukifika vitu vingine tu viachagi kwenye social media. Unajua kuna ile na wewe unatamani mtoto wako avae sijui jeans na wewe umevaa naye kigauni vya kufanana, unawaza zile good moments tu.
Yeah.
Me I tell you, na sister zangu wadogo wadogo kwangu wanne wote wamepita kwenye uzazi ambao mimi nimeushuhudia, na kila mmoja amekuwa na experience yake tofauti kwenye uzazi.
Okay.
Kwa hiyo mimi mtoto wa 2000 saizi akiniambia anataka kuwa single parent simuelewi. Na mimi ni kwa sababu nashukuru mama yetu ameweza kuwa karibu.
Okay.
Imagine we mtoto wa 2000 unaweza kupata mtoto, alafu probably maybe huna mzazi we mwenyewe, unategemea ndugu na mashangazi wa pembeni.
Yeah.
Ni ngumu, ambao hawatakupa yale mapenzi ambayo ungeyapata kutoka kwa mamako, au hata kama mamako yupo, lakini still hakutakuwa na yale mapenzi akiwa yuko mbali.
Kweli.
We uko huku, yeye yuko mkoa mwingine. Imagine uko Dar alafu yuko Sumbawanga.
Mambo hayaendi poa kweli. Lakini mbali na hayo pia hata wewe mwenyewe huna hela.
Unaona, na mind you pia fungu ukute hakuna. Ndio ile sasa watu wanaanza kuingia kuitumia kama ndio chambo cha wao kupata pesa, kuwasumbua mubabazi wa watu huko kwa sababu ya mtoto.
Kwa sababu ya mtoto. Kweli.
Yaani ile inakuwa ndio account sasa ya kuchukua hela zake, ya kuhifadhi hela zake.
Mtu anafanya mambo ya ajabu lakini ana kweli.
Mama anakuja ndo atanisaidia kumwangalia mtoto, la sivyo namwambia mkeo. Ndio habari zinaanza kuwa hivyo sasa.
Ya, kweli. Lakini mbali na hivyo pia ndo anaanza kujikuta anafanya mambo ya ajabu. Kwani unafanya sasa hayo mambo? Mtoto.
Yeah.
Mtoto.
Ni mtoto, sio mimi, ni mtoto.
Ya, kweli. Yaani hiyo nakubali. Kwa hiyo hii mitazamo yetu, yani as you said ya kwamba tunahitaji therapist, tunahitaji kweli. Na hisi mwalimu siku ile alitoka pale amechoka.
Yaani alitoka pale yuko hoi kwa sababu hakutegemea. Kila mtu alikuwa anasema mimi single mother.
Yani sasa hiyo ni akili ya wale ambao wanataka kuingia kwenye usingle mother.
Mimi single mother poa tu.
Vipi wale ambao tayari ndio saizi wako kwenye usingle mother wa kuutaka wenyewe? Kwa sababu mimi ninachoangaliaga ni malezi ya wale watoto. Wale watoto wanapitishwa kwenye malezi fulani hivi ambayo yanakuwa hayana upendo uliokamilika.
Yeah.
Kwa hiyo unalea mtoto wa aina gani? Kuna mawili. Akawa yeye mwenye upendo zaidi na yeye akaja kupenda kwa sababu ya kupata ule upendo wa wazazi wote wawili. Kwa hiyo yeye akajaribu kuonyesha upendo kwa mtoto wa mama mkwe huko.
Yeah.
Lakini kuna yule ambaye hakupata mapenzi ya baba yake, afu kute ni mtoto wa kike, akienda kule anajua kupenda kisha kuwa.
Amna.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo hata huenda vingine vinatokea sasa hivi. Kuna activities za ukatili ambazo zinatokea sasa hivi kwa watoto wa 2000, sio za kwao, ni kutokana na ambayo pia na wao wazazi wao
Wazazi wao waliyapitia. Of course, ukiongea hivyo nakumbuka pia siku moja mtumishi alikuwa anafundisha akawa anasema kuna vitu ambavyo ni kama spiritually unarisi kiroho. Akawa anasema hujaona mtu ambaye mama yake hajaolewa na yeye amepata tu watoto, na yeye karibia dada zake wote hawajaolewa wanapata tu watoto, hawajaolewa wanapata tu watoto, hawajaolewa wanapata watoto.
vunja, kata vyote. Yeah. Yeah.
Yaani unakuwa na ile spirit ya kwamba mimi single mother sawa, mbona mamangu ametulea tu. Kwa hata na mtoto unakuja kumpata anaona ya kwamba hata mimi naweza, mbona mamangu ameweza kutulea.
You see?
Unakuta muda mwingine hamna sababu ya yeye kuwa single mother, lakini anasema naweza bwana, usinitishe. Mimi naweza, mbona nimelelewa na mama tu. Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo ndio hivyo, mkae makini watoto 2000, millennials, msije mkatuliza, oh, kwa nini millennials hamzeeki? Kwa nini mnaendelea kuwa hivyo?
Kwani sisi tunazeeka?
Si mnang'ang'ania kuzaa mapema, unazaaje mapema hapa alafu unakuja unaanza kulalamika? Kwa sababu mind you, unapozaa mapema pia, hii tunarudi sasa kwenye afya. Mind you, unapokuja kuzaa mapema, uzazi ule unaula vipi ule uzazi? Kwa sababu mind you una stress. Yule mtoto anakusumbua, umepita kwenye njia ambazo hujawahi kupita. Hapo unatakiwa uwe na dada wa kazi. Mambo ni mengi, una hela.
Muda mwingine wewe mwenyewe hujamaliza utoto.
Wewe mwenye
Unajikuta unalea mtoto na wewe mwenyewe ni mtoto.
kwa mambo yanakuwa bado ni mengi, you see, eh?
Yeah.
So yani nawashauri tu ili muendelee kuwa katika hali ya kimillennial kama sisi hivi kiafya. Subiri muda wako ukifika uzae vizuri, using'ang'anie usingle mother, upate hata mama mkwe pale akutengenezee kasupu. Nini, angalia unavyoniangalia kwa makini.
Sinataka nipeleke ushauri
Watulie, muda ukifika hata mama mkwe atakuwa anafurahia, mwanae amemletea mjukuu.
Mtu.
Kwa hiyo atakupa uzazi mzuri, atakaa na wewe, utakupata muda wa kurelax, kuregain your body back. Kwa sababu utapikiwa vyakula vinavyokupa virutubisho vya kutosha. Sisi Wachaga tunasemaje? Maparachichi pale, supu pale, ndizi hapo kidogo, umekunywa kamtori, sijui umepewa maziwa, umefanya nini.
Ndizi, mtori.
Ile ni kwa ajili ya kukurudishia collagen yako. Ukitoka pale unaambiwa uwe na nuru, unaambiwa kunywa kabia kamoja. Kunywa utoke kajasho kidogo, unaona? Sasa wewe unakaa, una hata wa kukwambia kunywa hata kasoda.
Yeah.
Punguza kiu. Hakuna.
Hamna kweli. Inafika ule muda sasa unatakiwa na wewe kuolewa, nuru haipo.
Yeah, so hakuna tena, na ndio maana mnachoka haraka.
Kweli.